Yaliyopita.
Sisi kuja hapa kwanza, hata hivyo mimi nashukuru sana kwa nyinyi kutuweka hapa. Umeona, mimi na mke wangu na mimi kunivumilia kwa mapungufu yangu yote ambayo niko nayo. Umeona? Niletee maji kwenye glasi ya divai hiyo.
Hebu ongea, unajua unatupotezea muda wetu eh.
Yaani bado unatuwekea pozi.
Hebu subiri.
Unaongea kwa vitu unaagiza
Nenda huko wewe.
We.
unatuagiza.
Usije ukajaribu tena kumfanyia mke wangu hivyo.
Wewe, yaani glasi yangu ndio umempa huyu takataka anywe.
Wife hapa hutoweza kufanya kazi. Hatuwezi kufanya kazi.
Hebu sikia Mkuria. Usipandishe sauti kama kwako hapo unajua.
Hapa naongelea kuhusu kupata mshahara wa mke wangu.
Eh?
Hicho tu ndio.
Wewe.
Usikae usisha.
Hata mwezi hajamaliza.
Umeona? Yaani mimi ni mtu wa mapato. Yaani mapato na matumizi. Yaani mimi ni kama TRA kwake. Hiyo pesa wife anapata apate.
Kuria nitakupasua unajua wewe.
Mimi huyu.
Nani kwani?
Najua su hebu wife ngoja.
Hebu Kuria naomba toka. Nenda chumbani, alafu narudisha simu hiyo.
Ndio chumba.
Angalia.
Jinga wewe.
Toka!
Unajua nini baby? Kwa mfano ukiwachukua wale kina Mtongori, wakina Marwa, wale watoto kule wamekaa Msoma peke yao, kina Chacha maskini wa Mungu, kina Marwa wamekaa peke yao, Wegesa. Roho yani vimekaa vimejikunyata na hivyo viacha vimepahuka.
Alafu yani mimi naona tu tukawachukua wale watoto. Yaani kama kale kadogo na uhakika akajapewa uji.
Ila vina nguvu.
Alafu ona kama Marwa anapendwa sana na bibi yake, asije kufundishwa uchawi.
Hawezi kufundishwa kwa sababu zile zinakuwa ni chopa. Unajua? Juzi kamenifurahisha, kamefungua redio kameanza kuichokonoa.
Akili kama za
Angalia hicho kinani nani kibelenge. Ona. Jamani, ila ndo ana nyama. Unaona? Naonaje?
kama kitimoto.
Kitimoto, yani wanaita Noa. Yaani mimi ndio sinyangalia, maana mimi na hasira na wewe naweza nikakuchoma.
Kwa watoto wetu tukiwaleta hapa watakuwa wanacheza hapa.
Hapa mbele hapa. Kwanza wale wengine tutakuwa tunalala nao chumbani. Wewe nani wewe? Ina maana sisi tumekaa hapa na wewe pia unakaa hapa hapa. Kwa nini usikae huko? Sisi hapa tunapanga mipango yetu ya ndoa.
Utaondoka hapa kenge wewe.
Toka hapa kakae kule, sisi tunaongea hapa mambo ya muhimu.
Wewe, upumbavu wako na mwanamke wako huyo.
Wewe pumbavu mwenyewe, shenzi nini wewe?
Afu wewe siku moja mume wangu utakuja mwambia akukunje. Mwambie na wewe mjinga kaa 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 kaa.
Kichwa kile kama jua la kusugulia miguu. Nishakwambia toka hapa, sisi tunaongea masuala ya muhimu.
Niko kwangu.
Eti uko kwako.
Niko kwangu.
Kwa hiyo
Baby.
Yes, mume wangu.
Da, naomba uniwekee maji ya kuoga rafiki yangu.
Pendo, kamwekee shemeji yako maji ya kuoga.
Hey.
yako maji. Twende haki bini haki. Haya, huyu anayetumwa ni mke wa nani? Mke wangu hawezi kuinuka.
Wewe Mkuria hiyo. Usinivuruge unajua. Kuwa na heshima. Na wewe siongei mara mbili. Naomba utoe mbaliga zako hapa. Nenda ndani kaniwekee maji ya kuoga.
Hata kama ungekuwa uongee hata mara tatu mara nne, mke wangu hawezi kunyanyuka kwenda kuweka maji.
Hapa kwenu.
We hapa kwako.
We. Unasemaje?
Nishaongea, haendi kuweka maji. Fanya unavyotaka kufanya.
Mkuria unajua ni mfanyakazi afu wewe unaishi kwa sababu ya huyo unajua.
Mimi mfanya kazi.
Huyo mke wako ni mfanyakazi, wewe umekuja tu sababu ya huyo unajua.
Mke wangu ataniwekea maji mimi, lakini sio wewe. Wewe unamlipa shilingi ngapi wewe?
Haijalishi tunamlipa shilingi ngapi. Wewe kazi yako umekuja kwa sababu tu kumfuata huyu. Huyu ndio inabidi tumtume sisi wewe.
Sasa wewe kama mtu amekuja hapa kwa ajili ya kwangu mimi, kwa nini aende akamwekee? Wewe ukamwekee mume wako maji?
Pendo.
Ah, wewe kaniwekee maji.
Haendi kuweka maji.
Pendo.
Blaza nasemaje? Pendo hatoenda kuweka maji yako bafuni. Mke wako ndo akakuwekee maji hata kama mmemwajiri.
Pendo. Naomba kamwekee shemeji yako maji ya kuoga.
Ami siendi bwana.
Kwa unambishia mke wangu, si ndio?
Uende. Atakuponza huyo unakwambia.
Wewe kwa shilingi ngapi?
Wewe usimnyoshe mke wangu mdole wewe huo.
Anamnyosha kwa shilingi ngapi?
Pendo, naomba inuka Pelekee mume wangu maji.
Wewe nyanyuka.
Kaa baba utulie.
Pendo kamwekee shemeji yako maji ya kuoga. Wewe hebu inuka kamwekee mume wangu maji.
Wewe.
Wewe mkuja, wewe.
Sasa utamshikaje mke wangu?
Ah, simshike si mfanyakazi wake huyo. Wewe mkuja.
Nini?
Ah, wewe nyanyuka kanekee maji ya kuoga huko.
Kwanza Pendo, hakuna kuondoka.
Wewe. Wewe.
Pendo inuka kaweke maji ya kuoga shemeji yako.
Unajua nitakata tiketi sasa hivi muondoke kwenu unajua.
Baby.
Mnataka kazi hamtaki?
Pendo hebu inuka.
Wewe.
Sasa nakwambiaje ule ataniwekea maji.
Kaweke maji.
Wewe, nyanyuka niwekee maji ya kuoga mimi.
Hakuna wife kuondoka. Hawendi kuweka maji. Ngoja, ngoja usikie.
Wewe.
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 Naomba mniachie. Wife, hakuna kunyanyuka.
Pendo nyanyuka.
Nyanya, twende nje.
Wewe.
Twende kwa mwenyekiti. Twende wife, nyanyuka.
Yaani tokeni.
Wache mke.
Sawa.
Nendeni.
Tokeni.
Haki za binadamu zipo.
Mume wangu hapo akitoka, yaani wakitoka nje tu na geti lifunge.
Nenda simama, nenda kwa mwenyekiti.
Sawa, hamna shida. Wife, nyanyuka, njoo.
Ngoja ngoja. Tayari washaika kuku kwenye maji ya moto.
Okay, nenda basi, nenda.
Ngoja tu ni. Kwani
Hivi nyinyi mnatuchukuliaje nyie?
Nyinyi ndio mnamchukulia wife kama mtoto.
So waifu. Hapo mwangalie.
Kitu wewe.
Wewe.
Unaona wife wewe?
Usije ukajaribu kumpiga mke wangu.
Yeah, anataka kunipiga mimi.
Mwacha kupiga neki yake kwa sababu unaleta ujinga.
Ah, okay, nipa haya nipige.
Unachukuliaje nakwambia?
Wewe.
Ah, basi bro, basi.
Mpige kama unaweza huyo.
Sitaki kuongea sana kwa sababu leo ni Sabato, sababu leo ni siku Mungu alipumzika kufanya uumbaji. Basi sawa, ameridhika.
Basi nini? Mrudishie uone huyo kama unataka kumpiga.
Wewe.
Unapigaje mke wangu vile?
Basi.
Wewe mkuu ukitaka kunitibua mguse mke wangu wewe.
Basi nimekoma.
Unaona umemuumiza mke wangu sasa.
Basi.
Mke wangu njoo, njoo mama, njoo mama. Umemwona sasa umemuumiza?
Washenzi nyinyi.